Tukiwa katika harakati za kupambana na virusi vya COVID-19, yani nikimaanisha ugonjwa wa corona katika ulimwengu mzima na mataifa mbalimbali. Nchini Tanzania kumekuwa kuna kushuka sana katika biashara za watu. Sasa hivi wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na biashara kutokuwa nzuri na wengine kukosa kabisa pesa za kujikimu. Na kama mnavyojua kuna wengine walikuwa wanafanya biashara ndogo ndogo ambazo walikuwa wanazunguka mitaani, na kama sasa hivi mnavyojua kwamba watu hawaruhusiwi kuzunguka mitaani ili kuepuka misongamano isiyo lazima, lakini pia kuepuka maambukizi ya virusi vya corona kuzidi kukua kwa kasi nchini. Lakini cha kustaajabisha na cha kufurahisha na cha kushangaza umma katika siku ya leo, Bwana Diamond Platnumz ameamua kutoa msaada kwa familia 500 ambazo atawasaidia pesa za kodi kwa miezi mitatu mitatu kwa kila familia. Katika hizo familia 500 amesema atajitolea kuwasaidia kodi za miezi mitatu mitatu, wakati tukisubiri je, mwafaka ni nini dhidi ya virusi hivi vya corona. Ameliandika hilo katika Instagram account yake Diamond Platnumz na kusema kwamba shida yenu ni shida yangu, na hili ninalolifanya ni kwa sababu mmenisapoti kwa kiasi kikubwa sana katika muziki wangu. Kwa hiyo sina budi na mimi kuonesha mchango kidogo tu angalau nilionao kwenu, kwa sababu mmekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Diamond Platnumz katika Instagram account yake ameandika na kusema kwamba najua katika kipindi hiki cha corona mambo mengi hayajakaa sawa, hususan upande wa biashara nyingi zimeshuka na kupelekea hali ya kifedha kuyumba na mambo kuwa kidogo magumu kwa wengi wetu. Ijapokuwa na mimi ni miongoni mwa walio ndani ya janga hili, lakini nimeona walau kwa kidogo changu nilichonacho nitoe na nisaidie kulipa kodi ya nyumba kwa miezi mitatu mitatu kwa kila familia. Familia 500 nchini nitazisaidia kodi kwa miezi mitatu kwa kila familia, walau kusaidia katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na virusi hivi vya corona. Licha ya kuwa taifa moja, lakini siku zote mmekuwa familia yangu kupitia muziki wangu, hivyo naamini shida yenu ni yangu na tabasamu lenu ni langu pia. Na kuanzia Jumatatu nitatoa utaratibu rasmi wote ambao familia hizo zitapataje huo msaada wa hizo kodi kwa miezi mitatu, kila familia itasaidiwa. Kwa hiyo ndio hivyo, Diamond Platnumz ameamua kutoa msaada kwa sababu kwa kipindi hichi cha corona na tunavyozidi kuendelea kupambana kuzuia maambukizi ya virusi hivi vya corona, mambo yanazidi kuwa magumu, biashara za watu zinazidi kuwa ngumu. Kwa upande wake akiwa msanii wa Bongo Flava, lakini pia akiwa anajali support ya mafans wake, support ya Watanzania ambao wamekuwa wakiendelea kumpa kila siku, ameamua kutoa msaada kwa familia 500 kwa kuwapa kodi za miezi mitatu mitatu. Haijalishi mnalipa kiasi gani cha kodi, lakini yeye kati ya hizo familia 500 atatoa kodi kwa kila familia ya miezi mitatu. Kwa hiyo atatoa taratibu ni jinsi gani ambavyo huo msaada utatolewa kwa familia hizo. Lakini pia imekuwa ni jambo zuri sana kwa msanii mkubwa kama huyu nchini Tanzania, kwa mara ya kwanza kuona kuguswa zaidi na janga hili la corona na kuweza kusaidia wananchi ambao pia kwa upande wake ni mafans. Lakini hii pia kwa upande mwingine kwa Diamond Platnumz inaweza ikazidi kumuongezea mafans katika muziki wake, na kama unavyojua mafans ndiyo kitu muhimu sana katika muziki na ndio kitu ambacho kinawasaidia hata wao kuzidi kupiga hatua katika masuala ya kimuziki. Lakini pia hii pia inaweza ikaendelea kumjengea mtazamo mkubwa na mzuri zaidi kwa jamii ambayo inamzunguka, kwa sababu siku zote amekuwa ni mtu wa kutoa misaada, lakini pia siku zote amekuwa ni mtu ambaye anaguswa na vitu mbalimbali, wagonjwa, watu ambao wasiojiweza, amekuwa akitoa misaada mara kwa mara. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuendelea kujitengenezea mafans, na ukizingatia kwa sasa hivi hakuna show, lakini pia hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikamuingizia pesa kupitia muziki, licha ya kuwa anaye tayari Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV. Hivyo ndio vitu ambavyo sasa hivi vinavyoweza kumtia yeye nguvu, lakini pia Kupitia muziki hakuna kitu ambacho kinaweza kikaweza kumuingizia pesa, kwa sababu alishazoea show, matamasha mbalimbali. Sasa yamesimamishwa kutokana na virusi hivi vya corona. Hivyo kwa kupitia hii inaweza ikamtengenezea kwamba njia kubwa ya mafans kujua kwamba kumbe Diamond huwa anajali, anatujali, anathamini hata ule mchango mdogo ambao tunaompa. Kwa hiyo amechukua hatua nzuri ya kutoa msaada, lakini pia inaweza ikawa ni fundisho pia kwa wasanii wengine ambao wamekuwa wakiendelea kumfuata au kufanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unajua kwa hile lilolifanya wasanii wengine ndio watalitizama, na inaweza ikawa ni moja ya support au kuwaamsha wasanii wengine wenye uwezo wa kuwasaidia watu kwa ajili ya mambo mbalimbali katika kipindi hichi cha corona. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni njia mojawapo pia ya kuwafungua wasanii wengine na kuanza kutoa misaada mbalimbali kwa wale ambao hawajiwezi labda, na ukizingatia Watanzania wengi wameshazoea shughuli zao za kutoka hapa kwenda huko. Mtu unakuta anakaa Manzese anafanya kazi labda Mbezi, au anaenda kufanyia shughuli zake Mbezi, au anakaa Buguruni anaenda kufanyia shughuli zake labda Sinza wapi. Kwa hiyo mambo yamekuwa yamekwama kutokana na watu kuendelea kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona, na watu hawaruhusiwi kuzurura sasa hivi. Kwa hiyo hii inawezekana ni moja nafasi ya kuwahamasisha hata wale wengine wenye uwezo wa kusaidia watu ambao wanahitaji msaada katika kipindi hiki. Ni vyema zaidi kuendelea tu kufuatilia ni nini ambacho Diamond amekifikiria mpaka kufikia hatua ya kusema kwamba sasa hivi natoa msaada kwa watu wana familia 500. Unajua familia 500 ni watu wengi sana, yani kihalisia tu kwa mtu ambaye ukizingatia yani kwa kawaida watu 500 au familia 500 ni nyingi sana kwa kipindi hiki, na ni nyingi sana bila kuzingatia kwamba unalipa kodi kiasi gani au pango lako ni kiasi gani. Wewe tu ukifika pale ambapo atatoa utaratibu, utapewa kodi yako ya miezi 3 ili kujisogeza na kujikwamua katika kipindi hiki cha corona. Pia nahitaji comment yako wewe mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi kuniambia ni kitu gani ambacho kimemsukuma Diamond Platnumz kwamba hawezi kusaidia hizo familia 500. Je, ni mapenzi yake tu ambayo yupo nayo kwa mafans pamoja na jamii ambayo inamzunguka, au ni moja ya njia ya kujitengenezea ili kuendelea kuonekana yani kwa namna nzuri kwa mafans wake? Kwa sababu kuna mawili, anaweza kama amefanya hivyo ili kuendelea kuonekana na kujiweka sawa kwa mafans wake, au inaweza ikawa ni mapenzi yake mwenye binafsi kwa mafans pamoja na jamii zinazomzunguka, na labda huenda ameona kwamba kuna watu ambao wanapata shida kwa kipindi hiki au la. Nahitaji comment yako wewe mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi kuhusiana na hili. Je, Diamond amefanya hivi kwa mapenzi yake na huruma, au ni njia tu ya kuweka sawa muonekano kwa mafans pamoja na jamii inayomzunguka? Maana kuna watu wengi huwa wanamchukulia Diamond kwa namna tofauti tofauti. Yani wengine wanamuona kama ni mtu mpenda sifa, lakini wengine wanamchukulia kama ni mtu mwenye huruma, wengine wanamchukulia kama ni mtu ambaye anapenda sana kiki. Sasa kupitia hili wewe mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi, lakini pia ukiwa kama fans wa Diamond Platnumz, shusha comment yako. Diamond kuchukua hatua hii ni nini kimemsukuma? Kitu gani ambacho kimemfanya aweze kuchukua hatua kama hii? Na kusihi tu uendelee kufuatilia Jicho la Uswazi, lakini pia usisahau kusubscribe, na chini ya subscribe hapo kuna alama ya kengele, bofya alama hiyo ya kengele ili kuendelea kupata habari zote kwa urahisi zaidi. Lakini pia tunakukumbusha uendelee kujikinga na corona, na mikono yako kwa maji yanayotiririka. Lakini pia usisahau kutoa taarifa pindi tu unapomwona mgonjwa ana dalili kama hizo. Lakini usisahau pia kuvaa barakoa pale tu unapoenda katika mizunguko yako ili kuepuka maambukizi yasiyo ya lazima. Langu jina ni Nuru Mangi na kuaga bye bye.